Nikwambie tu ukweli mdogo wangu, baada ya kusikia huyu mzee anaumwa, mimi nikawa naendelea na itikadi za mzee wetu za kusema tumuombe Mungu kwa kila jambo eh. Sababu yeye ndio alikuwa anatuhimiza hivyo, Mungu kwa kila jambo, na mimi ni muumini mzuri wa Mungu. Nampenda Mungu, namwamini Mungu, ingawa sio lazima Mungu wangu mimi ndio wewe Mungu wako wewe, lakini Mungu ni mmoja eh. Mengine ni matawi tu, lakini Mungu amri zake ni zile zile 10: tenda wema, usiibe, usiue, usisengenye, usifanye hivi. Kwa mimi nampenda Mungu. Kwa nilikuwa naishi kwa itikadi za huyu mzee kwamba kila kitu tumpelekee Mungu, anaweza, si ndio hivyo eh? Kwa katika kipindi kile chote ambacho mzee anaumwa, mimi nilikuwa na tabia kuamka usiku na kusali. Nilikuwa huwa ninasali kila siku, lakini naomba mambo yangu mwenyewe ya kuendelea na mambo yangu yani, nisiumbuke duniani eh? Lakini baada ya taarifa za mzee nikawa nimeacha baadhi ya vitu vyangu ninavyoviomba nikaingiza kwenye maombi ya huyu mzee Magufuli, si ndio hivyo eh? Sababu niliamini kwamba uwepo wake ni muhimu sana, sio kwangu mimi, isipokuwa kwa watu waliokuwa wanawapigania ambao ni wengi, mimi ni mmoja wapo. Huyu mzee alikuwa anapigania watu maskini, si ndio hivyo eh? Watu ambao hali ya chini. Na ukiamua kufanya hivyo manake una ugomvi na matajiri, kwa sababu siku zote mtaji wa tajiri ni nguvu na ujinga wa maskini, si ndio hivyo eh? Kwa mzee alijitolea kupambana kwa ajili ya maskini. Kwa sababu mimi nikawa naangalia mbele sana, sio hivyo brother eh? Kwa baada ya kusikia taarifa za kile kifo na namna ambavyo nilikuwa namfikiria ule mzee, ilinipelekea katika hali ambayo niliyokuambia mwanzoni kwamba sio katika mudi ya kawaida. Nikaongea vitu vingi ambavyo sio vizuri, hasa kwa upande wa kiimani. Sababu nikasema sasa hii hali inakuwaje kama huyu mzee kaondoka, na maana ndoto zake zote alizokuwa anazifanya zimeondoka. Sikufikiria haraka kusema kwamba kwa sababu kishaondoka huyu, katiba inasema atakuja makamu wake. Sababu niwe mwazi tu hapo kwamba huyu mama aliyokuja madarakani, labda pale alipokuwa anasema na hapa kuwa rais wa Tanzania, ndio paliposababisha mimi kuwa katika hali ya kuzungumza na wewe. Sababu kabla hapo nisingeweza kuongea, nilipata kigugumizi, niliishiwa nguvu, nilikuwa kichaa, nilikuwa sieleweki. Kwa sababu nilikuwa sijui nini kinafuata. Ndoto za mzee zitaendelea je? Lakini mzee ni anawapigania maskini. Kwa hiyo nilisema akiondoka huyu, hawa maskini Tanzania watakuwaje? Wale bodaboda ambao wamewaruhusu mpaka kuingia mjini watakuwaje? Wale mama ntilie ambao leo hii wanajiachia kila mahali mambo yanaenda vizuri watakuwaje? Wale wapiga debe kule Msamvu na kwingine Ubu nani Mbezi wapi ambao walisema waachwe wasumbuliwe, sababu walikuwa wanasumbuliwa baada ya vitu kufunguliwa. Kwa sababu ni kawaida, waachwe wasumbuliwe watakuwaje? Kwa hiyo nilitazama makundi mengi ambayo sio mimi, lakini pia nikawatazama hawa hapa. Leo mzee kathubutu kusema elimu bure, nchi nyingi hazitoi elimu bure. Nikasema leo wazazi hatuna hela, maisha yamekuwa magumu, tunajenga nchi, mzee anajenga nchi, si ndio hivyo? Kwa akija mtu akasema elimu bure hakuna, kuna wazazi maskini huko Chamwino kwetu, huko Kichangani kwetu, ambao ukimwambia hata alipie shilingi 5,000 kwa mwezi kwenye shule hawezi. Zamani watoto walikuwa wanakaa nyumbani, si ndio hivyo? Alipokuja Magufuli katoa elimu bure, watoto wale wanakwenda shule. Sasa huyu mzee kaondoka, akitokea mtu akagawanya mambo yakawa sio, wangapi watarudi mtaani? Watoto watakuja kuwa machangudoa, watakuja kuwa vibaka, ambao mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo nikafadhaika, nikasawajika kupita kiasi sana, kwa sababu niliwafikiria watu wengine. Kwa hiyo nikajikuta nimeongea maneno ambayo sio mazuri kwenye grupu langu la WhatsApp. Sio, umeelewa? Baada ya kuongea maneno yale, mpaka ilikuwa ni saa 11 alfajiri. Saa kama baada ya nusu saa au dakika 40 nikasema ngoja niafute. Niliongea mengi, niliongea hayo mambo ambayo wanasema nimetukana. Of course nilijitukana, sababu huwezi kumtukana Mungu mweza wa yote. Sababu pale kwenye ninapoongea maneno yote, ni yeye ndo kanitia sauti. Ni yeye ndo kafanya niwe na nguvu ya kuongea. Ni Mungu, si ndio hivyo? Haijalishi wewe unamwabudu ni upi, lakini Mungu ni huyu mmoja, mimi naamini hivyo. Kwa hiyo sio na ujasiri wa kumtukana Mungu mimi. Umeelewa mdogo wangu? Isipokuwa katika ile kufadhaika nikaongea maneno ambayo Mungu mwenyewe alishajua kwamba huyu anakosea, sababu maandiko yanasema Mungu alitujua toka tumboni, tukiwa tumboni mwa mama zetu. Kwenye Zaburi anasema Mfalme Daudi anasema Mungu alimjua toka tumboni mwake, si ndio hivyo? Kwa Mungu wangu, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu alinijua mimi Afande Sele toka nikiwa tumboni mwa mama yangu. Kwa kivyovyote vile sipaswi kumkosea kwa sababu pumzi yangu ni yake. Lakini kwenye hali ya kughafilika brother, hata mzazi wako unaweza kumkosea kwa dakika moja, baadaye ukamwomba radhi. Ila wakati mimi najiandaa kuomba radhi, lakini niliomba radhi vizuri baada ya dakika kama 20 hivi. Jamani, nimekosea kwenye lile lile group letu la Mfalme Rhymes, ili wale ambao nimewakosea wanielewe. Lakini bahati mbaya Grupu langu mimi la kidemokrasia linachagua watu, haina haja uwe CCM, Chadema, uwe Mkristo, wote ninao mle. Uwe msanii, uwe mwandishi, uwe mwanasheria, uwe waziri, uwe mkuu wa mkoa, wako mle. Unajua? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu from nowhere wakachukua ile clip ya kwanza ambayo inaonekana haina lugha nzuri, sio ile ya kuomba radhi, wakaisambaza. Wameisambaza kila sehemu, ndio hiyo ikaleta shida, ikaleta shida, ikaleta shida. Lakini niliomba radhi kwenye lile grupu ambapo nilifanyia lile tukio, kwa sababu sasa mwiba unatolewa pale ulipoingilia. Kwa hiyo niliomba radhi tayari pale, niliomba radhi kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa niliyoyafanya, lakini niliomba radhi kwa wale ambao nimewakwaza kwa lile jambo. Lakini bahati mbaya likawa limeshasambaa, na unajua uwezo wa Mungu ni mkubwa, na hii pia imethibitisha nguvu ya Mungu, kwa sababu limekuwa jambo kubwa sana kuliko matarajio ya watu. Unajua eh? Ndio maana naweza kusema nimeshaomba radhi pia kwenye maeneo mengine, lakini hata nyinyi mlivyokuja nimeomba radhi Mwenyezi Mungu ambaye naamini ameshanisamehe, sababu Mungu wangu mimi ninayemwamini ni Mungu wetu sote, ambaye ni Mungu wa kusamehe saba mara 70. Hata kosa gani ukimwomba msamaha Mungu anasamehe. Kwa hiyo naamini mimi alishanisamehe kabla sijaomba, sababu alijua udhaifu wangu kuhusu kifo cha huyu mzee. Lakini pia nikamuomba radhi eneo nililofanyia tukio, yani nimeomba radhi maeneo mengi, ila kama haitoshi, wewe mdogo wangu na wenzako wote mlioko hapa ni mwakilishi wa jamii.
Yeah.
Kabla sijaendea jamii naiomba radhi, naanza kuomba radhi nyinyi pia. Naomba radhi Busanda hapo mdogo wangu, naomba radhi mwanangu Sanaa, sababu pumzi yake inamtegemea Mungu na kila kitu kumtegemea Mungu. Labda niliumia sana kwa sababu ya kufikiria future za hawa.
Naye juu ya jambo kubwa kabisa ambalo linasambaa mitandaoni juu ya clip ambayo imesambaa na clip inayoonyesha baadhi ya maneno ambayo wengi wamechukulia kwa mitazamo tofauti kutokana na kile ambacho alikizungumza Simba wa Morogoro Afande Sele. Bwana Afande Sele, mambo vipi?
Bana, poa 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 mdogo wangu, niambie.
Safi. Kwanza tuanze na hii ishu kubwa kabisa ya msiba wa kuondokewa na hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Yeah.
John Pombe Magufuli. Hili jambo wewe unalizungumziaje kama msanii, pia umelichukuliaje?
Labda tu niwe mkweli, hilo jambo namna ambavyo nimelichukulia ndio namna ambayo imewafanya nyinyi mje hapa.
Yeah.
Ni jambo ambalo limenivuruga, lilinivuruga, lilinichanganya, lilinitia wenda wazimu na kila kitu ambacho sikuwahi kutarajia kuwa nacho.
Mm.
Of course nilikuwa wanasema frustrated. Yani nilipoteza kidogo akili ya kawaida, kwa sababu kila mtu ana namna ambayo anachukulia jambo la kushtusha.
Mm.
Yuko mwingine anaweza akaambiwa tukio la kushtusha akazimia na akafa moja kwa moja. Au yuko mwingine akazimia akamwagiwa maji akafufuka. Yuko mwingine akaambiwa jambo la kushtua akagaragara chini au akapiga makelele, kila kitu. Lakini niwe tu mkweli, mimi binafsi lilinishtua, lakini yani kiasili mimi ni kama mtoto wa mtaani.
Mm.
Hata nilivyoimba kwenye Mkuki Moyoni nimekulia mtaa. Kwa lugha zetu za mtaani ni nyingi.
Mm.
Kwa ni mtoto wa mtaani, lakini pia mimi ni mtu wa hip hop, eh?
Yeah.
Kwa nilipopata lile jambo lilivyoniingia kwenye moyo, sababu sikulitarajia kwa asubuhi ile.
Mm.
Na mimi naishi nyumbani na peke yangu, unafahamu mwenzangu alishatangulia mbele za haki, kwa bado niko mwenyewe. Kwa hakukuwa na mtu wa karibu pale kuniambia aye. Kwa nilishtuka, nikaogopa, nikafadhaika. Mchanganyiko wake ukaleta uenda wazimu na ukichaa, kwa sababu nilipata hasira.
Mm.
Na hata maandiko yanasema hasira hukaa kwenye kifua cha mjinga na mpumbavu. Kwa hiyo mimi nikakaa, nikawaka hasira.
Mm.
Kwa zile hasira zikanipelekea kuwa katika hali ambayo si ya kawaida kusema kweli. Labda niseme nililichukulia hili tatizo kwa uzito ambao linitengenezea ukichaa kichwani. Labda niwe mkweli tu kwa namna hiyo.
Yeah, sawa. Sasa vile vile wewe kwa upande wako una msimamo gani juu ya hiki kitu ambacho ulikizungumza, kwamba una kipi cha kusema tena, kwamba unaomba msamaha kwa hilo ama msimamo wako ni upi juu ya hili jambo? Maana tumeona pia mashehe wakiwa na posti clip mbalimbali huko mitandaoni zimesambaa sana, zikiwa zinaonekana wanazungumzia hili swala kwa undani kabisa, na wengi kuonekana kuwa wamekasirishwa na kitu ambacho wewe ulikizungumza.
Ya kweli.
Sasa wewe kwa upande wako una lipi la kusema juu ya hiki kitu ambacho kinaendelea?
Labda mimi niseme tulivyofundishwa uungwana na utu wema ambao mimi binafsi nimekuwa nao maisha yangu yote.
Kwa maana ya uungwana na utu wema ni kuomba radhi unapokosea. Sasa mimi binafsi naweza nikasema kiukweli kabisa, kama wanadamu wengine, binadamu aliozaliwa na mwanamke yeyote hana ukamilifu, hana udhaifu wake. Kwa hiyo kwa wale ambao hawanijui kwa ukaribu, ili jambo limekuwa gumu na baya sana kwao, kwa sababu udhaifu wangu mimi ni huo, nikiwa na jambo la kuniumiza naweza nikajikuta siko sawa. Sasa hili limeniumiza kuliko vitu vyote nilivyowahi kuniumiza toka nizaliwe, ili jambo la huyu mzee. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema tu kwamba nilighafilika kutokana na mshtuko wa habari yenyewe, lakini kikubwa kabisa baada ya kughafilika niliomba radhi, kwa sababu lazima ikumbukwe kwamba wanasema mwiba ulipoingilia ndio unapotakiwa kutokea.
Ndio.
Sasa mimi nina grupu langu la WhatsApp linaitwa Mfalme Rhymes Tanzania la miaka mingi tu. Hilo grupu lina mchanganyiko wa watu wengi, wako watu wa viongozi wa kisiasa, wa vyama vya siasa, wa kiserikali, watu wa mtaani, wanasheria, wako wengi, waandishi. Ni grupu kubwa la Mfalme Rhymes Tanzania. Kwa ndio kitu cha kikubwa ambacho mimi nakitumia kuwasiliana na watu na kujua habari, lile grupu. Kwa nilivyo